Maji wa Chamber Talkshow, kama unaweza kuona hii ndiyo sehemu ambayo imeweza kupata dhoruba huku Hanang Kateshi, na haya ni maji na baadhi ya maporomoko ambayo yanaendelea kutokea, na kule kule ndio mlima wenyewe ambayo upo umeweza kufanya tukio hilo, lakini hayo ni maji ambayo kama unaweza kuyaona bado yanaendelea. Lakini angalia Mwanachemba Talk Show, huku ambapo nakupeleka sasa hivi ndio sehemu ambayo maji yameweza kutokea. Yani maji yametokea hapa, maporomoko hayo yote na hii jangwa yote unaiona imeweza kusombwa na maji kuanzia hapa mpaka kule kote. Unaweza kuona kule ndiko ambako mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Mwanachemba, kaa nasi, tunaendelea hapa kuweza kukujuza kile ambacho kinachoendelea. Ona hapa ni SMAUJATA wamekuja huku, huyo ni mwenyekiti Kombe kama unaweza kumuona, lakini na wengine wengi ambao wapo hapa wakiendelea, na huyu ndio ambaye anaweza kutuelezea.
Unaona hii ilikuwa kuna miti na mashamba hapa. Kwa hiyo ni shamba ambao
Hichi kilichoporomoka kimepita.
huu mti ilikuwa ni mkubwa huu.
Aha.
Ilikuwa ni mkuyu mkubwa kabisa huko juu. Huu hapa. Lakini unaona ulichofanya ukiangalia ni kama ni gogo. Lakini ilikuwa ni mti umesimama.
Kama kisiki tu kimebaki.
Na pale nyuma ni pia kuna kisiki, ilikuwa kuna mti umesimama. Kwa hiyo hili korongo ilikuwa limejaa hii mikuyu. Hili. Unaona ilivyoongolewa ule pale? Ule ni mkuyu. Kwa hiyo yani hapa tunapozungumza, yani hata sisi wenyewe tunaona ni kama tuko kwenye dunia nyingine. Kwa hiyo yani hii ardhi sisi tunaiona ya ajabu sana. Unamuona huyu? Huyu amepotelewa na watoto wake wote huyu hapa.
Huyu bwana huyu.
Ambaye ni ya upande wa juu.
Aisee. Pole sana kwa kweli.
Huyo unayemwona hapo mtazamaji wa Chamber Talkshow ameweza kupotelewa na watoto wake wote hapo akimfariji SMAUJATA mkoa wa Singida.
Yani kuanzia mama, watoto, amebaki mtoto mmoja tu alikuwa yupo bweni. Alikuwa yupo bweni kule, ndo aliopona mtoto huyu mmoja.
Mmoja.
Wa Chamber Talkshow, huu mti ambao unauona hapa ulikuwa pale mbele kidogo na umeweza kutolewa na maji hayo ambayo yaliweza kutokea. Ulitumika kama kivuko na mambo mengine yote yanaendelea.
Nianze karibu nitambulishe viongozi wa juu, lakini pia tuna mlezi wetu. Mlezi wetu naye atajitambulisha, amekuwa mtu anayetufaa sana katika kazi hii. Lakini tuna viongozi mbalimbali wa kata. Basi kwa sababu tumefahamiana, wanasema safari ni hatua.
Okay.
Karibu.
Yule ndo aliokuwa amebeba.
Poleni. Poleni sana. Mimi ni mlezi wa SMAUJATA mkoa wa Singida. Tumeambatana na kamati yangu hii ili tuje tuwape pole, na tumejionea madhara ambayo yametokea. Tunawapa pole tena kwa mara ya pili. Sisi binadamu hatuna namna, Mungu ndiye ana mambo yake, na anatufundisha pia binadamu sisi sio kitu, yeye ndiye anaoweza zaidi. Ameleta huu mfano ili muelewe yeye ni nani. Mimi niishie hapo.
Asante.
Poleni sana. Mimi kwa jina naitwa Rajabu Athmani Nkii, ni mwenyekiti SMAUJATA wilaya Singida mjini makundi maalum. Kwa kweli sina la kuzungumza, ila tu tunasema kwamba tuendelee kumwomba Mungu, lakini pia tuendelee kuwa na subira. Asanteni sana.
Poleni sana ndugu zangu.
Asante, tunashukuru.
Mimi naitwa Happy Francis, ni makamu mwenyekiti SMAUJATA idara ya wanawake mkoa wa Singida. Nimeungana na wenzangu kuja kuwaona, kuwatia moyo, kuwapeni pole sana, lakini kumwomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwa kila hali, maana Mungu ndiye mwenye faraja ya kweli, lakini pia kwake tumetoka na kwake pia tutarejea. Tuendelee kumtumainia yeye. Poleni sana.
Tuna naibu katibu manispaa. Jamani, poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Noel Jafet Jingu, ni naibu katibu wa SMAUJATA manispaa ya Singida mjini. Tunasema poleni sana. Haya yote ni ya Mungu, Mungu hakosei. Ilikuwa ni mipango yake amefanya, hatuna cha kusema. Ila tu tunamshukuru kwa yote anayofanya. Asante. Okay, tuna katibu gavana shule za msingi, vyuo vikuu na sekondari.
Naitwa Miraji Hamisi, katibu gavana manispaa ya Singida. Poleni sana ndugu zangu.
Asante, tunashukuru.
Sawa.
Lakini tuna makamu mwenyekiti wilaya ya Ikungi.
Poleni ndugu zangu.
Asante,
Mimi kwa jina naitwa Esther Mtenzi, wilaya ya Ikungi, makamu mwenyekiti. Poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Tambulisha viongozi wangu, mimi ndio mwenyekiti wa hamasa manispaa ya Singida, lakini pia niko kwenye ni mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti msaidizi wa kamati ya maafa ambayo tumeiunda kwa ajili ya kuja kuwaona hapa. Kwa hiyo tunawapa pole sana. Tuendelee kuwa hivi, tusaidiane kwa vile ambavyo vinajitokeza, tushikane mkono ili tuweze kuvuka tulipoona kwamba ni panahusika.
Poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Mungu awape ujasiri. Ni jukumu zito sana. Naitwa Ramadhani Mdanku, mwenyekiti wa makundi maalum wa mkoa. Tumehamasika kuja kuona hili tatizo ni letu wote. Mungu atupe basi nguvu ya kuendelea kulishughulikia. Nanyi viongozi wangu kweli ni wanawake wa majasiri, maana mpaka mmeamua kufika huku ni kwamba mmeamua kulitimiza hili kama ilivyokusudiwa.
Mababu mwenyekiti manispaa, lakini tuna mwenyekiti wetu SMAUJATA mkoa. Basi karibu sana.
Asante. Mimi sitakuwa na mengi zaidi ya kuwapa pole wote ambao wameathirika na hili janga. Kwanza pia niwapongeze viongozi wa mkoa kwa namna ambavyo mmejipanga kwa ajili ya kushughulikia hili swala, kuhakikisha kwamba wale waathirika basi wanaweza kusaidika na kuweza kupata sehemu ya kukaa. Sisi baada ya kupata taarifa hizi na kuona kwenye mitandao, basi viongozi wangu wakakaa, tukakaa, tukaona ipo haja basi kwa chochote kidogo ambacho pengine tumejaliwa na Mwenyezi Mungu tuweze kuja kuwatembelea hawa waathirika na kuwapa mkono wa pole. Kwa mara nyingine niseme poleni sana, na niombe tuendelee kujitoa kuhakikisha kwamba tunawasaidia wale wote ambao wameathirika na ile tukio. Mungu awabariki na poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Tusimsahau mwenyeji wetu, jamaa ametupokea vizuri sana.
Hamna shida bwana. Kataa ukatili.
Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Kataa ukatili.
Ninawashukuru kipekee kwa moyo wa upendo ambao umeonyesha, kwa sababu mmetoa muda wenu, wengine mmesitisha shughuli zenu, pia mmeacha familia zenu, mmekuja. Safari na yenyewe pia ni haielewekagi tunasema, lakini mmejitoa kwa ajili ya sisi wanaHanang. Tunaomba moyo wenu wa upendo usiishie hapa, ila mtukumbuke sala zenu, nasi tutaendelea kuwaombea. Nadhani SMAUJATA Hanang tuna jambo la kuiga kutoka kwenu pia, maana sasa sisi ni wenyeji, japo wengine wako kushughulika huko, shughuli za uokoaji bado zinaendelea na watu wengine pia wamezurika, wako kuokoa vitu vyao, lakini tutaendelea kushirikiana. Niwatambulishe kwa mara nyingine katibu wetu tawala anaitwa katibu tawala mkoa rasi anaitwa Carolina Mtapula. Alafu dada yetu pale ni afisa ustawi, afisa maendeleo ya jamii wa mkoa wa Manyara. Nadhani ni